Inda ad-dad wadha watta inda dha. Mafhumu? Tuambia wadhal inda dha wadali inda ad-dad wadha wadad inda dha. Iko hivyo manake tuna mbili mbili, tuna ta ta, tuna ta dal, alafu tuna lam ra, alafu tuna adhal wa dha, alafu tuna adal wa dhad, tuna ad-dad wa dha, alafu tuna atta inda dha. Ziko hivyo. Akatambia nahwu, akatambia at-ta'u inda atta, ta na ta, ipi nzito? Nzito ni ta. Hapo kwa nini iwe nzito? Mtafute Ali Besisu. Allahu musta'an. Atambia katika beti ya 20 na 21. Beti ya 20 katika ta hiyo, lakini ta kumbe ni beti yetu ya 7. Atambia litai shiddatun, nzito hiyo, kadhaa hamsun, ya pili nyepesi hiyo, samtun nyepesi hiyo, wengine nasema nzito, ismatun, samtun ina khilafu wanachuoni, ismatun ndio samtu hiyo, infitahu nyepesi, istifalu nyepesi, khamsu. Ziko ngapi hizo? Tano. Alipotambia litai shiddatun kadha hamsun, mbili, samtun fitahun wastifalu, tatu, tano tu hapo. Kwa hiyo harfu ya ta ina sifa tano. Ndio akatambia mwenyewe katika beti zake ili kukamilisha beti yake, khamsu ni tano hizo hapo. Alafu akatambia katika ta beti yetu ya 20, litai jaharun, nzito, shiddatun, nzito, usmitat, tunaenda katika khilafu kule, nzito, qalqalatun, nzito, ulwun, nzito, kadha utbiqat, nzito. Kwa hiyo kuna jaharun moja, shiddatun mbili, usmit tatu, qalqala nne, ulu tano, utbiqa sita. Kwa hiyo ta imezidi zaidi ya sifa moja kwanza, halafu katika sifa zilizokuwa nyepesi ni moja tu, sifa zilizobakia nini? Nzito. Kwa hiyo ta itakuwa iko chini ya chini ya chini kuliko ta. Ilikuwaje dighamio ta katika ta? Haiwezekani. Ingetangulia ta halafu tukachukua ta tukaingiza katika ta, tungedighamia bila wasiwasi, lakini hatuwezi tukachukua ta tukaambia kwamba iingie katika ta, kitu hichi hakiwezekani. Tutasemaje hapa? Tuambie la in basatta, basatta, sifa za nini? Za ta, makhraj ya ta, ya ta. Wale waweza kusoma la in basatta, la basatta, kama kwamba basatta hapo, lakini ukaja ukageuza ukaleta ta, la in basatta, basatta, basatta. Umesikia hapo? Hii ndio idghamu tajanus. Ya pili akatwambia athqala da'wa Allah. Hapo nakubali kwa sababu ta na dal, ta na dal ipi nzito? Tuiangalie, ta ni ya 7 na dal ya 12. Tuambia litai shiddatun, sifa nzito, kadha hamsun, nyepesi, dhalaqatun, kadha ham samtun, kama nikwambieni kwamba kuna wengine sema nzito, wengine nyepesi, infitahun, istifalun, khamsu. Ziko ngapi hizo? Tano. Tano hizo mmoja tu ndio nini? Nzito.
Ingia katika dal. Adal anatuambia lidali ismatun, nyepesi ya kwanza hiyo, wajaharun nzito ya pili, qalqalatun nzito ya tatu, shiddatun nzito ya nne, fathun nzito ya nyepesi ya tano, suflun nyepesi ya sita. Faqila, zijue hivi. Kwa hiyo dal ina sifa sita, ta ina sifa tano. Sifa hizo tumeona kwamba katika dal iko juu zaidi na ta iko wapi? Iko chini. Hapo tutaidighamia safi, haina chenga. Tutasoma athqala da'wa Allah, athqala da, hatubakishi sifa yote katika ta. Tayeb, kaja zetu lam na ra, lam na ra. Tunaangalia ra ambayo sifa ya hiyo harfu ya 14 anatuambia lirra'i dhalqun wanhirafun kurrirat, sifa tatu hizo, fathun wa jaharun wastifalun wusitat. Sifa ngapi hizo? Saba. Hizo ni saba. Ya kwanza dhalqun, ya pili inhiraf, ya tatu takrir, ya nne fathun, ya tano jaharun, ya sita istifalun, ya saba bainia, maana yake wasat. Qura ina sifa saba. Tunaitafuta lam. Lam anatuambia katika beti ya 27, lilami istifalun, nyepesi, ma'a wastun, imewafikiana, ma'a fathun, ya tatu hiyo, jaharun ya nne, alinhirafun ya tano, wadhalqu ya sita. Wadah wawadhih, weka wazi hilo. Kwa lam ina sifa sita, ra ina sifa ngapi? Saba. Ipi nzito? Ra nzito. Haya, tunaangalia tutafanya nini? Tutachukua lam tuifiche, kwa sababu ni nani? Ni mwepesi. Utasoma waqur waqur pale pale, hamna waqul, waqurra waqur rabb waqur rabb, kama kwamba lam haipo, kwa sababu lam ni nyepesi, tumeweza kuingiza katika ra kijumla jumla. Ya au nyingine atubia dhal na dha, ipi nzito? Dha nzito. Kwa nini? Tamwangalia ili ukija utashaanza kuzihifadhi. Tunachukua dhal. Dhal ni harfu yetu ya 13. Akatwambia lidhali listifalu ma'a jahrin kadha, mbili, fathun wa rikhwun nne, thumma ismatun khudha, ngapi hizo? Tano. Ya 21 lidha'i samtun zito, ma itbaqin zito ya pili, urif julikana hivi, ulwun ya tatu nzito, wa jaharun ya nne nzito, thumma rikhwun ya tano nzito, qad wusif. Hapo ni tano. Kwa zimewafikiana katika idadi, tofauti ya nini? Uzito na wepesi. Kwa vile tumeyakinisha kwamba dha ina sifa nyingi nzito, basi tutachukua dhal kuingiza katika dha bila kutokeza chochote. Utasoma idha idhalamu idhalamu. Akatambia mulahadha min al-amthilati as-sabiqa, katika mifano iliyotangulia, nulahidhu, tunazingatia anna al-harfa al-awwala, hakika ya harfi ya kwanza, almudghama sakinun, ambayo inaingizwa katika harfu nyingine, ina haraka gani? Ina sakin, ina sakin ambayo haina haraka. Tambia min al-amthilati as-sabiqati, katika mfano uliotangulia, nulahidhu, tunazingatia anna al-harfa al-awwal al-mudghama sakinun, hakika harfi ya kwanza ambayo imedighamiwa ni sakin, wa thani al-mudgham fihi, na ile ya pili ambayo imeingiziwa ndani yake mutaharrikun, ina haraka. Wa hadha yusamma idghaman saghira, idghaman Saghira. Hii inaitwa idghamu ndogo. Wa hunaka alidghamu alkabir, na hapo panapatikana idghamu kubwa. Wa huwa nayo ma kana almudgham walmudgham fihi mutaharrikain, mudgham na mudgham fihi zote zina nini? Zina haraka. Arrahmani rrahim maliki yaumiddin, mi haraka ma haraka. Atakayeidghamia katika mtindo kama huu anaambiwa kaleta idgham kabir, na ndio maana tunapata mlango wa idgham kabir katika Imamu Susi. Zinapokutana nani harfi mbili, basi moja kwa moja nafanya adghamia, yeye taqarub, tajanus, tawaf, yeye yote anabana tu paka kwa anabana matumizi. Yakisha kuja pana tajanus, pana tawafuq, pana taqarub, yeye anatuambia hii ni idgham tu, kwa sababu lam nara pana nini? Tajanus, ndivyo eh? Pana tajanus, Imamu Susi anadghamia wa innahu lihubbil khair la shadid. Hana alkhair la rila, unahangaisha ulimwengu wako sana, usihangaishe sana. Alkhair la shadid, shamaliza. Ta na dal patajanus, tupo hapo tumesema sasa kuna ni dad dal kita ni patajanus, tajanus anadghamia. Wal adiyat dhabha falmughirati subha, falmughirati ndio subha, la dhabha, falmughirati subha, falmughirat subha, hii ana adghamia vitu kama hivi. Tayeb, akatambia pana idghamu saghir ambayo ile inayotokea harfu ya kwanza kuwa na sakin, ya pili mutaharrik. Ama idghamu kabir anatuambia wa huwa ma kana almudgham walmudgham fihi mutaharrikain, zote mbili zina haraka. Walidghamu alkabir khas bil imami Abi Amr al-Basri min riwayati Abi Shu'aib as-Susi. Amma Warshu fala idghama kabira ladayhi. Warshu kitu je hana mwenye idghamu kabir qiraa cha Abu Amri riwaya ya As-Susi, kinyume na Durri. Durri yeye idgham kabir hana nyingi, lakini mwenye idgham kabir moja kwa moja ni Susi. Huyu ndo anakubania Qur'ani na kwa harfu zake ndogo haba sana. Leo wa idghamu, kwa tumefahamu kwamba idghamu zimegawika sehemu mbili, sehemu tatu, kuna tamathul, alafu taqarub na tajanus. Tukaamba vile vile idgham zimegawika sehemu mbili, kuna idgham kabir na idghamu saghir. Idghamu kabir ni ile ambayo mudgham na mudgham fihi zote zina haraka, ile ambayo inatangulia sakin alafu inakuja haraka, hii inaitwa idghamu saghir. Na mwenye idghamu kabir ni Imamu Susi ambaye kachukua kiraa chake au riwaya yake kupitia Imamu Abi Amr al-Basri. Waffaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.